Watani wako wa jadi, matokeo umeyapokea vipi?
Siku zote wanakwambia adui yako muombe njaa. Kwa hiyo ukiniambia matokeo umepokea vipi, mwenye jibu tayari unalo kwamba matokeo hayo mimi kwangu ndio ilikuwa nimeyahitaji, kwa sababu walisema uzalendo kwanza. Kama uzalendo kwanza, mimi nilikuwa naombea Yanga wapate suluhu na hii wamepata suluhu. Ndio.
Yaani kwamba kaka, uzalendo ni kuombea Yanga ipate sare na unajua sare kabisa inatoka.
Sasa ningeombea wafungwe, sasa ningekuwa ningeonekana mbaya zaidi. Mimi nilikuwa naombea wapate hata sare na imepatikana. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Sawa, Dar es Salaam Young African wameshindwa kufuzu hatia ya robo fainali. Kipi ambacho unawaambia watani wako wa jadi?
Kwanza kabisa mimi nawaambia gusa achia tubaki ligi kuu. Hiyo kauli ndio wabaki nayo kwa sasa hivi.
Kaka.
Gusa achia tubaki ligi kuu.
Huku ligi kuu lakini ndio ambapo wanawapiga kweli kweli.
Na ndio wabaki sasa hivi, kwa sababu sasa hivi kwanza sisi tuna jambo la kitaifa tunaendeleza sisi. Sisi ndio wakali wa hii michuano ya kimataifa na sisi ndio mabingwa wa hii michuano. Na hata wenyewe tukiwaambia viswala uaga wanapinga sana. Hii mechi walikuja na matokeo yao mfukoni. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga leo, kila unayemgusa ukimuuliza bwana vipi mechi, anakuambia hii mechi leo tunashinda. Ni kweli una haki kujiamini hivyo kwa sababu uko nyumbani na unahitaji alama tatu.
Hawa ambao wanasema hivyo wamefika fainali ya mashindano haya ya kombe la shirikisho. Enyewe mtaweza kufikia rekodi yao?
Hata hilo swali pia lishai kuulizwa pia kwamba alichokifanya Yanga kwamba amefika robo finali, basi Simba naye anatakiwa avunje rekodi afike robo finali. Hicho kitu ambacho ni tofauti. Msimu ule na msimu huu tofauti. Kama msimu huu wenzetu wametoka kwenye hatua za awali, hata kwenye robo finali hawakwenda, na msimu uliopita walienda robo finali. Kwa nini msimu huu wameshindwa kwenda? Kwa hiyo usikompare katika michuano kwamba sisi hao wenzetu walienda finali na sisi twende finali. Inategemea. Sisi tunaweza tukachukua kombe kabisa moja kwa moja. So si hilo ambalo tunashiriki sasa hivi.
Kombe la shirikisho.
Inawezekana vile vile ikatokea.
Sasa nyie mashabiki wa Simba, hii mechi ya leo sio mechi yenu. Kipi ambacho kimekuleta uwanjani?
Mimi ni mwana michezo. Kwanza kabisa kimenileta kuja kuangalia mpira, pili kuangalia wenzetu wanavyoaibika. Tatu vile vile nimekuja niwakaribishe wenzetu kesho tuje kwenye mwembe wao pale, tutakuwa tunaweka big screen kubwa sana. Waje waangalie Simba inavyoenda kuchukua nafasi ya kwanza ili kucheza kwenye robo nini, kuingia hii robo finali anapochukua nafasi ya kwanza.
Kwa umesema kwamba gusa nini?
Gusa achia tubaki ligi kuu. Hiyo tena, yani ile gusa achia twende kwao sasa hivi waifute. Sasa hivi gusa achia tubaki ligi kuu. Sasa hivi utawala ni wa Simba na Simba ni mkali wa hii michuano.
Tumia fursa hii zungumza na mashabiki wenzako wa Simba kupitia East Africa Radio.
Mashabiki wa Simba mimi kwanza nawaambia walichotufanyia baadhi ya mashabiki ambao walifanya fujo siku ya ile mechi na wale Waarabu hawakuwa sahihi, japo walikuwa wana hasira, kwa sababu siku zote mtu anapokufanyia jambo alafu ukiangalia upo nyumbani kwako unakuwa na maamuzi yoyote ya kumfanyia. Ile mechi sisi tulikuwa tayari tushashinda, lakini mbaya zaidi wale Waarabu walifanya fujo. Baada ya kufanya fujo, mashabiki wenzetu baadhi ambao wenye hasira kali wakalipiza, kwa hiyo tukaonekana na sisi tufanyaje, tumefanya fujo. Leo hii mwisho wa siku tunazuiwa kuto kuingia uwanjani, mechi ambayo tulitakiwa kesho iwe kama birthday yetu, mechi ambayo kesho tulikuwa tunakuja kwa kujiamini kwa njia zote kwamba matokeo yote sisi kwetu yalikuwa yanatupa burudani. Kwa maana tungeshuhudia mpira mzuri sana tukiwa na mashabiki. Kwa hiyo imekuwa mbaya, lakini sio mbaya sana. Tutaenda pale Mwembe Yanga na tunatarajia pale kwenye Mwembe Yanga tuje tupande mwembe wa Simba kesho pale uwepo pale ili kuwe na Mwembe Yanga, Mwembe Simba. Asante.